ZumaridiNews TV.
Asanteni watoto wangu.
Good evening, ladies and gentlemen. Good evening, ladies and gentlemen. Firstly, I would like to thank God for this opportunity for crowning me to become the new king.
Kwanza kabisa anapenda kumshukuru Mungu kwa hii nafasi ya kumtunuku kuwa mfalme.
For little, I did not expect.
Kwa kweli hakutegemea.
So I would like to thank God and my mom for this opportunity.
Kwa hiyo anapenda kumshukuru Mungu pamoja na mama yake kwa hii nafasi.
Amen.
I know in the social media, people will talk a lot.
Anajua mtandaoni watu wataongea sana,
And I want to say that I don't care.
na anataka kusema kwamba hajali,
Amen.
Because I know God has planned a lot for me.
kwa sababu anajua Mungu amepanga mengi juu yake.
Thank you.
Asanteni.
Again, I would like to thank all of you for coming tonight and celebrate this celebration with me.
Na pia anapenda kuwashukuru kwa kuja usiku huu, mmekesha kusherehekea naye hii sherehe yake.
Thank you all.
Asanteni sana.
Then I would like to take this opportunity to thank my parents, Mfalme Zumaridi and Daddy,
Na pia anapenda kuwashukuru wazazi wake Mfalme Zumaridi pamoja na Daddy
Amen.
for taking good care of us, me, my brother Edwardi, my young sister, and my young brother Kay.
kwa kuwalea na kuwalinda yeye, kaka yake Edward pamoja na wadogo zake K na G na D.
Thank you, Mom, and thank you, Daddy.
Okay, no problem.
And then I would like to thank my grandmom, Bibi Ushindi,
Na pia anapenda kumshukuru Bibi Ushindi
for taking good care of me at the time when my mom had nothing.
kwa kumlea kipindi mama yake akiwa hana kitu.
Thank you, Grandmama.
Asante Bi Ushindi.
Praise King Zumaridi.
Ainuliwe mfalme.
Praise King Zumaridi.
Ainuliwe mfalme.
I would like to take this opportunity to present to you my family friends, the Banyikila family. I'd like to take this opportunity to thank this family for taking good care of me since I was in primary, secondary school, and advanced level till further education in university. They have taken good care of me.
Anapenda kuchukua hii nafasi kuishukuru familia Mzee Banyikila kwa kumjali toka ameanza masomo mpaka sasa alipofikia.
I would like to say thank you all.
Anapenda kuwashukuru sana.
They have been paying a lot of school fees,
Walikuwa wanamlipia ada,
coming to school during the visiting days.
kuja kumtembelea visiting days.
Thank you.
Anawashukuru sana.
Again, I would like to take this opportunity to thank my lovely aunt, Auntie Anita.
Anapenda kuchukua hii nafasi kumshukuru Shangazi Anita.
She can come in front.
Kama yupo karibu naomba aje.
I guess she's busy. So I would like to thank God for Auntie Anita because she has been like a mother to me.
Anapenda kumshukuru Mungu kwa Shangazi Anita kwa sababu amekuwa kama mama kwake.
She has taken care of me since I was 8.
Amemlea toka akiwa na miaka 8.
Na mara ya kwanza yeye bwana interview mimi.
Her name is Auntie Anita.
Kama alivyosema mwanzo, mbele yenu ni shangazi yake kipenzi, Shangazi Anita.
She has been like a mother to me.
Amekuwa kama mama kwake.
She has taken care of me since I was 8.
Amemlea toka akiwa na miaka 8.
So I would like to take this opportunity to thank her.
Kwa hiyo anapenda kuchukua hii nafasi kumshukuru.
And if God wishes, anything that I have, I will share with her.
Na kama Mungu akipenda, chochote kile atakachokuwa nacho atagawana naye.
Thank you, Aunt. Lastly but not least, I would like to thank all of you for coming tonight and celebrate this party with us. Thank you all.
Mwisho kabisa anapenda kuwashukuru tena kwa kuja na kusherehekea sherehe hii pamoja nasi.
Tuwashukuru watumishi wa Mungu. Barikiwe MC, unaweza endelea. Barikiwe shangazi Anita kwa kulea kuanzia miaka 8 ni mwanao. Sawa? Akijichanganya kimwili unamwambia wewe. Mbarikiwe watumishi wa Mungu. Amina. Karibu mtumishi wa Mungu Neema Saseti.
Amina.
News TV.